Idha anfaqat almar'atu min ta'ami baitiha ghayra mufsidatin, pindi anapotoa mwanamke sadaka kutoka kwenye chakula cha nyumba yake pasi na uharibifu, anatoa lengo la kumsaidia mtu mwingine, falaha ajruha, mwanamke huyo ana malipo ya kuitoa sadaka hiyo. Ikiwa mwanamke huyu ametoa sadaka kutoka kwenye mali ya mume wake, lakini sadaka aliyoitoa gharama yake ni ya chini, kiwango chake ni cha chini, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema falaha ajruha, yupo na malipo kwa kuitoa sadaka hiyo kutoka kwenye mali ya mume wake. Walizauji bimaktasaba, na mwanamume anapata malipo kwa kuitafuta mali ile ambayo mke wake aloitoa sadaka kwa maskini yule. Walilkhazini mithlu dhalik, na yule mwenye kuhifadhi hiyo mali ya mume wa mwanamke huyo alotoa sadaka, basi pia na yeye anapata ujira na malipo kwa kuilinda na kuihifadhi mali ile. Yani mfano, mwanamume ni mfanyabiashara na ana ghala yake ya kuhifadhi chakula kile cha biashara. Mke wake akaamua kuchukua kiasi kichache cha chakula akaweza kumsaidia maskini. Mwanamke yule yupo na malipo kwenye sadaka hiyo. Lakini pia mume wake anapata ujira na malipo kwa sababu yeye ndiye mwenye kuhangaika na kuichuma mali ile ambayo anayoifanyia biashara. Na yule ambaye aliyewekwa pale kama mlinzi wa store ambaye anachunga amana ile, aliyemruhusu mwanamke yule akachukua kile kiasi cha chakula kichache akakitoa, pia yeye ana ujira na malipo kwa hilo jambo alilolifanya. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 1441. Muslim kaipokea kwa nambari 1024. Wajhu dalalati, tuangalie muongozo wa dalili katika hadithi hizi. Hadhani alhadithani, hizi hadithi mbili, yadullani ala jawazi tasadduqi bi shay'i lyasiri min mali zawji, zinatoa muongozo na dalili ya kwamba inafaa kutoa sadaka kwa kitu ambacho ni kichache ama cha chini au kidogo kutoka kwenye mali ya mwanamume, alladhi yutasamahu bihi fil ada, ambayo ni mali chache yenye kutolewa inasamehewa kwa kawaida. Ina maana ya kwamba umeweka 20,000 pale, akaja maskini na wewe haupo, au akaja maskini na wewe huwa ni mkali sana kwa yule mke wako, asikwambie, akaamua kwenye 20,000 zile akachukua 200 300 akamsaidia yule maskini aliyekuja kuomba msaada. Hii kisheria inafaa kwa mwanamke yule kulifanya. Wa mafuhumuhu, na ufahamu wa hadithi hizo pia, adamu jawazi tasadduqi bighairi lyasir, ya kwamba haifai mwanamke yule kutoa sadaka isipokuwa kile kichache. Ina maana ikiwa ni kingi hafai kukitoa sadaka mpaka apate ruhusa kwa nani? Kwa mume wake. Nenda kwenye kitabu Tarhu Tathribe fi Sharhi Taqribe lilIraqi, kitabu nambari 4 ukurasa 146.